Fungua kitabu cha waraka wa kwanza kwa Waebrania. Waebrania. Fungua kitabu cha Waebrania. Tuende pale tuchati, tujaribu kwenda haraka. Waraka wa Paulo mtume kwa Waebrania. Kama umefika hapo, sura ya 12. Tabia, zingatia somo letu, kupungukiwa neema. Usipoteze hapo. Ukitaka somo likae vizuri, usiumbe kwenye somo, kichwa cha somo ndicho kinakupeleka vizuri na ukaelewa. Tunazungumzia habari ya kupungukiwa neema, na nimeshatoa sababu mbili au tatu ya kwamba mtu aliyepungukiwa, tumechukua mfano aliyepungukiwa akili anaitwa mwehu, lakini aliyepungukia maji au damu anaitwa mgonjwa, lakini akiongezewa maji au damu anazidi kuwa hai. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini anakuwa katika hali ya kuugua. Sasa tunataka tuangalie hali ya mtu aliyepungukiwa neema ni mtu wa namna gani, alafu tujifunze hapo. Sura ya 12 mstari ule wa 14. Kupungukiwa neema. Tuanze kwa tabia ya kwanza pale, alafu wamama mtanisaidia. Kuna tabia moja imenishinda. Kuhubiri ni kazi kweli kweli, natakiwa kweli uwe vizuri. Mahali hapo panasema namna hii, mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. 15 inasema kwenye kiini cha neno lenyewe. 15 inasema mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu. Nitarudia, mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu. Shina la uchungu, wa mama mtanisaidia hapo. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu. Nitarudia tena hapo. Shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Naomba wamama mnisaidie kidogo, kwa sababu neno uchungu nimekaa nikazama, nikamuuliza Bwana ni uchungu ni wa namna gani? Nikaona mwenye majibu ni mama. Yaani nikaona mwenye majibu hapo ni mama. Nikafikiri jinsi ya kueleza uchungu ni wa namna gani, lakini bado Roho ananiambia mwenye majibu hapo ya uchungu ni mama, kwa sababu ndiye aliambiwa ya kwamba utazaa kwa uchungu. Kwa wao wanajua ya kwamba uchungu ni wa namna gani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Paulo anaeleza wazi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini mstari ule wa 15 ndio kwenye pointi yetu ya neno letu la leo, ya kwamba mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu. Shina la uchungu. Sikiliza. Wakati natafakari neno hili, shina la uchungu, nimegundua ya kwamba ni shina la uchungu maana yake ni chanzo cha mabaya yote ya duniani unayoyaona. Sikiliza, kumbe hapo Roho Mtakatifu akanishuhudia kwamba mtu aliyepungukiwa neema ni mtu mbaya sana. Kwa nini? Anachukua mambo ambayo ni ya shida. Hivi mko mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Paulo anasema ya kwamba angalieni sana ya kwamba mtu asipungukie neema, kwa sababu mtu aliyepungukia neema ni mtu wa hatari sana. Akazungumzia pale vizuri ya kwamba angalieni, kwa sababu mtu aliyepungukiwa neema, mmoja, kuna vitu vinakuja ndani yake, shina la uchungu, yani la mabaya yote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, Paulo kwa nini anaiweka wazi? Anaiweka wazi kwa sababu ya kwamba ameona neema ni kitu muhimu sana, na mtu aliyepungukiwa neema ni mtu hatari sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana anasema shina la uchungu ni la mabaya yote, mabaya yote yatakuja. Sikiliza, kama kuna nyumba, wewe sio una nyumba hapo, ni wangapi wana nyumba kule nyumbani? Nyosha mkono kama una familia na una nyumba. Nyosha tu kwamba wote hapa hatuna nyumba, hatulali nyumbani sasa.
Si ndio? Nataka nieleweke vizuri kama tunapo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi sikiliza. Mtu aliyepungukiwa neema, kwa nini Paulo anazungumzia habari ya neema? Anasema angalieni sana mtu asipungukie neema, maana mtu aliyepungukia neema ndio shina la uchungu linakuja, mabaya yote yanakuwa kwake. Sikiliza, hata kama ni nyumbani, kama mume wako amepungukiwa neema, kama mume wako amepungukiwa neema, hebu kaa vizuri. Ukikaa vibaya, jino la sebuleni halipo. Haleluya. Kwa sababu swala la kugombana kwake ni shwari. Yaani swala la kudunda ngumi kwake ni sawa sawa, kwa sababu ndani yake hamna neema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Sikiliza nikwambie, mji uliokosa neema au ambao umepungukiwa neema, mji wowote. Yaani ukifika pale utakuta kuna mji ambao hauna neema. Ukikuta hata katoto kadogo na kenyewe kanajua ya kwamba hapa hakuna neema. Ukikuta kuna katoto kadogo kanacheza pale, utajiuliza maswali mengi. Hivi mlishaona kwa nyumbani kwa mchawi? Pale hakuna neema ya Mungu. Jifunze tu pale. Yaani ikionekana kwamba huu mji ni wa mchawi original kabisa kabisa, ukikuta kuna watoto wanacheza pale, yaani ile inaitwaje unajua? Weka mbali na nini? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sio swala la kujiuliza, hata watoto wanajua ya kwamba usiende hapo, hapo wanasema huyo ni mchawi, lakini haujaona. Kwa nini kimepungua? Neema. Halafu uchungu, shina la uchungu linaibuka. Haleluya. Haleluya.